Yes, okay, muda wangu wa nguvu. Mara ya mwisho nilikuelekeza kuhusu BPM. Maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini sasa nataka nirudie kwa ufupi, alafu niwape madini mengine zaidi ndani ya BPM. Nilisema BPM ni nini, au ulishai kwenda kuomba wimbo kwa DJ? Hata kama umekuta anapiga reggae ukamuomba reggae akakwambia huendani, ukawa na maswali mengi sana, au akakwambia nitakupigia, ukashangaa mbona anachukua muda mrefu sana na kukupigia. Ni kwa sababu ya hicho kitu kinaitwa BPM, yani beats per minute. Umeelewa eh? Sasa beats per minute ni nini? Ni mkito kwa dakika. Kila wimbo duniani una kitu kinaitwa BPM. Ndio maana unasikia wimbo na BPM ya 90, wimbo na BPM ya 100, wimbo na BPM ya 120. Nyimbo zetu za singeli za Kitanzania mara nyingi zinakuwaga na BPM kubwa sana. Unakuta na BPM 160, 150, BPM za juu 200. Hicho mikito kwa dakika. Sasa kama ukuelewa kwa nini je kupigia, nilikwambia kwa sababu huenda umeenda na wimbo wa reggae lakini BPM aliyopo haiendani na BPM anayo, BPM ulioomba haiendani na BPM za nyimbo anazopiga. Ndio maana anachukua muda mrefu anaendelea na playlist yake, afu anakuja kukubandikia kwako anapofikia ile BPM yako aliyolenga. Sasa leo nataka nikuelekeze kitu kingine ndani ya BPM. Kila binadamu ana hisia, na kila unapokuwa umekaa unakuwa kwenye temper. Unasikia? Ushasikia watu wanagombana, anakwambia huyu jamaa ana temper sana. Ni kwa nini? Yes. Manake tempo. Sasa kwenye mziki kuna hicho kitu kinaitwa nini? Temper. Na hicho ndo DJ anakiconsider kwa sababu kile kitu kinaenda sawa na BPM. Ndio maana kuna muda unaweza ukashangaa mziki unaimba haujui hiyo lugha, lakini unatikisa kichwa unasema yes, leo DJ kanikosha, lakini hamna hata neno moja unayoelewa kwenye huo wimbo. Unajua ni kwa sababu gani? Ameendana na tempo iliyopo. Sasa kama nilivyokuambia, kila wimbo duniani una temper. Nitakupa mifano. Nyimbo ambazo ziko slow sana zina temper ya chini. Nyimbo ambazo ziko high kama vile singeli zinakuwa na temper ya juu, zimechangamka. Yani manake mkito kwa dakika ni mwingi. Mikito yes, ti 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 ti. Kwa sababu maswali kwa ni mengi, nahisi kuna mtu atakuwa amenielewa deeply. Kwa hiyo uhusiano uliopo kati ya BPM na tempo ni nini? Tempo ya binadamu ikiwa kwenye 90, DJ akacheza na tempo ya 90, BPM za 90, mtaonana good, utafurahi. Kama mko lounge, mko bar, mko sehemu ya msosi, mnakula, utashangaa bwana, chukua 2000, chukua 10,000, chukua. Ni kwa sababu amekosha tempa yako, ameendana na ile tempa. Sasa wewe kama ni DJ, ukikuta watu unawagongea playlist kali, playlist nzuri, lakini hawaelewi maana yake hujamatch na BPM. Kwa hiyo unaweza kukuta na playlist kali sana mpaka unasema mimi ndo balaa la playlist, nimepanga vizuri sana, lakini mwisho wa siku unapiga muziki unaonekana wa kawaida sana. Au unafanya mixing kali sana, lakini mambo mengine hayako sawa, yani watu hawaendi sawa na wewe, crowd ile audience yako hawakuelewi. Siri kubwa BPM na tempo. Sasa hiyo tempo kwenye muziki tunaita tempo. Tempo ndio maana ukienda kwa DJ ni vyema, nakupa suluhisho sasa. Kamuuliza kaka au dada, hii ni BPM ya ngapi huu wimbo? Na mtu mpaka aitwe DJ, neno deck jockey DJ ni kwa sababu ni mtu anaweza kudeal na tempo, BPM, beats per minute. Elewa? Wala sio blood pressure. Next time Nitakupa madini mengine, tuko hapa hapa na kugusia kidogo, sitaki kupotezea muda sana, angalia kidogo, nitakupa tena madini mengine. Cha msingi subscribe channel, ni follow Instagram kama DJ Kelvin_Kisnet. Ile underscore si mnaelewa? DJ Kelvin kuna kile kimstari cha chini alafu naandika Kisnet. Kiss sio kiss ya busu, hapana. KISNET. Unganisha tu S iwe moja, Kisnet. Inakuwa Kelvin Kisnet Instagram. YouTube DJ Kelvin Kisnet. Endelea kufuatilia, utakuwa na vitu vingi sana. Nitakuelekeza muda gani umrequest DJ wimbo muda fulani na wimbo wa aina gani. Yes.